Leo tunakuja hapa wapendwa watangazaji, watazamaji, tuko hapa katika mtandao ya Winnipeg Swahili TV. Winnipeg Swahili TV inatuletea leo ujumbe mpya, ujumbe mpya ambaye utabarikiwa leo, utabarikiwa leo mpendwa. Excuse, hii sauti kwa nikoroga. Kwa hiyo mpendwa, acha tufate ujumbe wetu wa siku ya leo, na hii ujumbe itakubariki sana. Hii kipindi ambayo tumeanza siku ya leo, kipindi naitwa The Wind of Revival, maana yake upepeo wa uamsho, upepeo wa uamsho ambaye ni baraka sana. Tunahitaji uamsho katika mji wetu wa Winnipeg. Bila kukawia, nimekuja na hii kichwa ya neno ambaye inasema vifungo vya jamaa. Hivi vifungo vya jamaa mpendwa, vitatusaidia sana kwa sababu watu wengi wanaishi katika hali ya vifungo pasipo kujua. Watu wengi wanamtumikia Mungu, lakini vifungo vinawasumbua sana. Watu wengi wanaishi katika huduma, lakini vifungo vinawasumbua sana. Vifungo vinawasumbua sana mpendwa. Ndio maana mpendwa, leo ninataka nigusie kuhusu hii vifungo vya jamaa. Bila kukawia mpendwa, nilipenda tusome katika Biblia zetu ndani ya Samueli wa pili sura 21 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Samueli wa pili sura 21 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Acha tusome katika jina la Yesu. Nasema hivi: wakati mmoja katika siku za utawala wa Daudi kukatokea njaa kali katika nchi. Njaa hiyo ilidumu miaka 3 yenye kufuatana. Daudi alimwomba Yawe shauri. Yawe akamwambia, Saulo na jamaa yake wana makosa ya kumwanga damu kwa sababu aliwaua wa Gibeoni. Haleluya. Hii ni habari ya Daudi. Unajua Daudi alipita katika vipindi mingi sana wakati amekuwa mfalme. Daudi amepita katika mavita za kila aina. Daudi amepata vita, hata watu walikuwa pembeni yake wamekuwa vita kwake. Na hii vita Daudi alikuwa anajiuliza fanye nini? Hapa tunaona katika hii kitabu ya Samueli wa pili sura 21 mstari wa kwanza mpaka wa 4, tunakuta ya kwamba njaa inaingia katika ufalme wa Daudi. Na wakati njaa ikaingia miaka 3, hii miaka 3 Daudi alikuwa anajiuliza akasema afanye nini? Alimkimbilia Mungu. Wakati amemkimbilia Mungu, akamulomba Mungu shauri, na wakati alimulomba Mungu shauri, Mungu akamwambia Daudi, hii shida inatokea sio shida yako, sio probleme yako, lakini ni shida ambaye Saulo alifanya akaua taifa yenye haina hatia, taifa ya Wagibeoni, kwa sababu ile damu ilikuwa inaleta shida na mpaka njaa ikaingia. Ndugu mpendwa, kama nimesema vifungo vya jamaa, nataka nikuambie hivi, watu wengi wanasema wameokoka, na ukiangalia maisha yako kweli, maisha yako iko na problem.
Hakuna tofauti na gisi walikuwa ndani hawaokoke, hakuna tofauti na leo gisi wameokoka. Daudi, kitu ambayo ninampenda Daudi, alikuwa mtu mwenye akipata shida alikuwa anaenda kumuuliza Mungu. Labda wewe wakati unapata shida unaweza kukimbilia shangazi yako ni mzuri, unaweza kukimbilia miombako ni mzuri, unaweza kukimbilia tate yako ni mzuri, unaweza kukimbilia mtu fulani ni mzuri, lakini hawa watu siku moja wanaweza kukuchoka. Leo nakushauria, kuna yule mtu ambaye unaweza kukimbilia, jina lake ni Yesu Kristo. Ukimkimbilia Yesu Kristo utapata miujiza, utafunguliwa na vikamba vya jamaa. Haleluya! Vikamba vya jamaa hivi vikamba vya jamaa vinasumbua sana. Vifungo vya jamaa. Haleluya! Vifungo vya jamaa vinaacha watu wengi hawaendelee. Vifungo vya jamaa vinaacha watu wengi hawaendelee katika maisha yao. Haleluya! Vinaacha watu wengi wanakutanana wameokoka. Nilikuwa nikifuata leo mtumishi wa Mungu Pastor Manduse ambaye aligusia leo, naye yeye alikuwa anagusia laana ya kutoka kwa wazazi. Anasema ya kwamba kuko watu wanaweza kuwa mkanisa. We pastere unaweza kuwa na mtu mkanisa. Ule mtu mkanisa hata dumu mkanisa kwa sababu vifungo, laana ya kijamaa iko inamfuata na hawezi weza kuresiste mu ya Mungu. Hawezi weza kubaki mu ya Mungu kwa sababu kuna vikamba ambao viko vinamkokota saa yoyote atoke mapenzi ya Mungu. Mpendwa, acha nigusie uchanjo, yani nigusie nikuambie vile vifungo vinaweza kutokea wapi. Leo sikuwapa kukuambia ukatale mama yako, sikuwapa kukuambia ukatale familia yako, sikuwapa kukuambia ukatale jamaa yako. Hapana, ninataka nikuambie hivi, kila jamaa gisi iko na historia. Mufranse muanglais banasema jamaa iko na background yake. Tukiona ndani ya Biblia wakina wababa wa imani ambao tunaita wababa wa imani, Ibrahimu ambao tunamuita baba wa imani, yeye alikuwa na jamaa lake ambalo lilikuwa linaabudu sanamu. Na wakati Mungu aliona, akaona maisha ya Ibrahimu inaendelea kufungwa, akaambia Daudi, toka uende mahali nitakuonyesha, nitakubariki. Haleluya. Uende mahali nitakuonyesha, nitakubariki. Mimi leo siko nakwambia utoke ukate jamaa yako, lakini nataka utoke ndani ya vifungo vya familia ambao vinasababisha usiendelee. Utoke muhali ya kiroho, utoke muhali ya kiroho kwa sababu kuna vitu vinafunga maisha yako. Ile vitu vifungo inaweza kuwa malaana. Inaweza kuwa leo ninakushauria, inaweza kuwa wazazi wako walisemaka maneno. La, vifungo inaweza kuwa maneno yenyewe walisemaka juu yako. Ulikuwa zaka familia yako. Kukunaweza kuwa mtu mkanisa iko mtumishi, unamuuliza mzazi wake iko wapi? Unamuuliza baba yako anaendelea namna gani? Sasa sijue, labda anaweza kuwa alihamia fasi fulani, sina habari yake. Unaona vitu sahi, yani hana hata baba yake hamusemake mzuri, mama yako hakusemake mzuri, muyomba yako hakusemake mzuri. Ile maneno yote yenyewe wanakusemaka inaweza kuacha maisha yako siendelee, mpendwa. Ile maneno yote mzazi wako anasemaka, anasema kale kateo kwenye kiko, kale kateo. Haleluya! Ile maneno yote inaacha maisha yako inakuwa ya kufungwa. Unaweza kutafuta kazi au uipate, unaweza taka ufanye business haiendelee, kwa sababu ile vifungo vya jamaa vinakufunga, mpendwa. Leo ninakuja tu kama nabii wala mtumishi wa Mungu kukuambia ya kwamba Yesu iko tayari kukufungua jioni ya leo.
Ukifata hii neno, neno itakufungua na utafunguliwa na vikamba vitaondoka ndani ya maisha yako. Ndugu mpendwa, nilipenda nikwambia kwamba hivi vifungo vya jamaa viko mu watu mengi. Ndani ya mtu anaweza kuwa pastor, mtu anaweza kuwa evangeliste. Unamuona ya kwamba maisha yake haibadilike. Ile siku nilikuwa nagusia kwa wale ambao tunaingia nao mkanisa, nakwambia utaona jamaa nyingine, familia nyingine ni familia ba escroc. Kuanza baba kumutoto ba escroc. Utaona mtu mwingine bongo, iko mtumishi wa Mungu bongo haache. Na unajiuliza huyu ameokoka wala hapana, kwa sababu iko na amekubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, lakini angali na zile malien za kijamaa, les liens de la famille zingali zinamfunga si évolue. Nilikuwa nikiambia hata washirika mkanisa, nawaambia nilikuwa na wandugu wangu, nilirudia Kinshasa, nilikutana tena na wandugu ambao tulisomaka nao. Rafiki yangu mmoja akaniambia, se pasteur, mie uniombee, mi kutoka tu mwa hii Kinshasa c'est un problème, kuvuka tu frontiere kwetu mujamaa yetu hakuna hata mwenye ashavuka mu frontiere. Haleluya. Kuko watu biko hapa Bulaya, we unajikuta we peke uko hapa. Uko hapa lakini hakuna mtu mwenye mujamaa yako alishakanyaka Bulaya, we njoo uko hapa. Unapaswa ukuwe mtu wa maombi. Sababu yote biko banakuangalia yako nyumbani, banajua ya kwamba hivi aliendaka, yeye ndio atatujengeaka nyumba, yeye ndio atatufanyiziaka hiki, yeye ndio atafanyaka hiki, mtu akigonja we ndio banaitaka. Na kama hautume pesa, maneno itatoka ya mingi. Haleluya. Unapaswa ukuwe mtu wa maombi ili ushinde hizo majaribu na vita na masemi ya wanadamu. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba na kitabu kia Isaya, ndani ya kitabu kia Isaya 54 mstari wa 17 aseme kila silaha zitachongwa juu yetu hazitafanyikiwa, na kila masemi itasemeka juu yetu tutailaini. Kwa hiyo jioni ya leo, kama kuna masemi iliyosemeka juu yako mpendwa, na ilaini katika jina la Yesu. Vikamba vyote vya jamaa vilivyokufunga usiendelee na vikatakata katika jina la Yesu. Haleluya. Mpendwa, acha nikuambia kwamba kuna familia mbili mu Biblia ambaye nilijiinspire yako. Nilijiinspire kwa mafundisho ya vifungo vya jamaa, vifungo vya familia. Unajua, acha nikuambia hivi vifungo inaweza kuwa si wewe, lakini batate yako balikuwa na abudu sanamu, balikuwa na sacrifice. Kuko mavizazi wengine biko sacrifice. Mtu ana sacrifice zaidi kwetu wenyewe anaenda kumadawa, ana sacrifice familia yake. Anasema familia ya mie mimi nabeba chance ya familia yangu. Utaona mtu mumoya tu mfamia ndio anabarikiwa. Batu wengine watakuwa na jisumetre kwake, banazania ni Mungu alimubariki, lakini kwa sababu shetani amemubariki, amemupatia pesa ili adomine watu na babebe munjia ya mubaya. Leo nataka wewe ukuwe Yusufu wa jamaa yako. Leo nataka uwe Yusufu wa familia yako. Leo nataka uwe Yakobo wa jamaa yako. Sikia mpendwa, jamaa ambayo ninataka nigusie ndani ya Biblia ni jamaa ya Ibrahimu. Ibrahimu yeye vifungo ambavyo vilikuwa katika jamaa yake, ye ambao kifungo ambayo Ibrahimu alianza, ye mwenyewe alikianza mujamaa yake. Ibrahimu akaanza kifungo ya jamaa yake ambayo hiyo kifungo ilienda kwa kizazi yake. Biblia inasema mu français, Dieu punit l'iniquité du père au fils jusqu'à la 4e génération. Ukiona ile kifungo kilitembea mu watoto ya Ibrahimu mpaka kizazi ya ine. Ibrahimu kitu ambaye aliweza kufanya ilikuwa uongo. Tukisoma ndani ya kitabu cha Mwanzo sura 26 mstari wa 7, aseme Ibrahimu Anaenda kudanganya. Anadanganya kusema ya kwamba Sara ni dada yake. Ndio mapastere wanaweza bateologien na wengine banachimbua Biblia sana, atasema pastere haikukuwa bongo. Lakini kwangu naikamata kama bongo kwa sababu alikuwa ni mke amemutia mujamaa yake. Kwa historia ya wana wa Israeli kwa ile wakati ulikuwa unaweza kuoa mtoto ya myomba yako. Sara alikuwa kuzine wake. Haleluya. Alikuwa kuzine yake, alimuoa, lakini tayari amemutia ndani ya nyumba na alikuwa naye kama bibi yake. Wakati alikutana na mfalme akamwambia huyu ni dada yangu. Ndio maana ile ile uongo ikashuka. Ndio maana jioni ya leo mpendwa, unanifuata sijue ni saa ngapi kwa hiyo unanifuata kule Afrika, Europe, kwa sababu Winnipeg Swahili TV inafatiwa presque sahi mba kontina zote. Tuko na watazamaji wanatufuata Australia, wanatufuata Amerika, wanatufuata Afrika, wanatufuata mpaka hata Uvira, mpaka Kiliba, mpaka kwetu Butembo, Winnipeg Swahili TV na Kinshasa iko inaenda sahi Winnipeg Swahili TV. Alafu acha nikuambie, ile uongo ilishuka mpaka kumtoto yake Yakobo. Mbele ishuka kwa Yakobo, ilishuka kwa Isaka. Ukisoma Mwanzo, nilisema Mwanzo 26 mstari wa 7 pale njoo kwa Isaka. Isaka naye anasema ile ile uongo. Ndio nikwambia kwamba utaona mafamilia zengine ba escrow. Utaona pastere mzima musharati. Utaona pastere mzima haachake. Yani mtu kuna tetea vitu kwa sababu ni vifungo binamfunga, na unakuta mtu kuna tetea mahubiri fulani kwa sababu ni vifungo anakuwa navyo, inabidi aviombee vitoke. Haleluya. Isaka naye akasema ile ile uongo. Kushuka kumtoto wa Isaka Yakobo akashuka naye anasema ile ile uongo. Wakati kumbuka kwamba Yakobo wakati anaenda kuiba anafanya mbinu na mama yake kuibe baraka ya kaka yake Esau. Ile yote uongo ilikuwa matunda ya baba kutoka kwa baba ikashuka mpaka chini. Wafransa wanasema na iko mu Biblia inasema ya kwamba telle fille telle mère, tel père tel fils. Yale ambayo wewe baba uko unafanya munyumba yako, jua ya kwamba mtoto uko naona. Kama baba unatombokeaka bibi yako mbele ya watoto, jua ya kwamba watoto yako garso wako wa kwanza iko naona. Kama natombokeaka bibi yangu na Jeremi iko naona, akasema naye sasa atakuwa na bibi naye atakuwa anatombokea vile vile tu. We mama uko nanisikia, ile tabia yenye uko nafanya, jua ya kwamba uko naambukizia watoto yako. Hii ndio saa ya kubadilika, uonje onyesha watoto yako example ya mpya. Niligusia Jumapili kwa wale ambao wanatufuata kukanisa, nikasema ya kwamba kuna vitu vingine sie baba tuko tunabitosha Afrika kufika hapa na comportement ya bapapa ya Baafrika ya kujisimama. Hata uko makosa unajisimama hako, ni wakati yenye unapasha jua kutengeneza maisha yako, uliza good, kufanya example ya mzuri, kuonyesha kitu ya mzuri, kwa sababu kile uko unapanda njo kenye utavuna, na haiko wewe njo utavuna, batoto yako wanaweza vuna ile ile. Njo maana sahi sie bababa ni tayari kuandaa maisha ya watoto wetu ya kesho. Niligusia kwamba kama baba alisoma, utakuta watoto nabo wanapenda masomo. Kama baba hakusomaka, hawezi encourager watoto yake hata kusoma. Haleluya. Nikisema ya kwamba hivi vifungo vya jamaa kuna wakati mwingine vinaweza kuwa vile positive, haiko vitu hakuna tu vibaya vyenyewe vinatoka mujamaa, lakini kuna vile vizuri. Kuna makalite za muzuri zenye tumeiga mujamaa zetu.
Kuna vitu vya mzuri ambao tumepata na leo vinatusaidia. Mimi nilikuwa nakwambia, niliambia wandugu kanisa, nasema kama mnaona niko natumika ku masomo, tate yangu alikuwa mwalimu. Nilikuwa namubebea tate yangu kartable yake na niko directeur wa masomo. Kwanza ningelijuaka zamani singeliingia mubitu vingine, ningeliingia vya masomo kama sasa Mungu alishanibariki zamani. Lakini kwa sababu tunaingiaka distrait, unapasha ujue gift vile kuko ma gift ze Mungu anagabula majamaa zenye unapasha uprofite yako. Haiko tu vibaya, lakini uprofite vile vya mzuri kwa sababu itakufata maisha yako yote. Njo utaona wengine. Njo maana mimi nakatalaka ile ma declaration ya watu wengine aseme pasteur hazalake pasteur. Sisi tuko tunaviona, unaangalia mtoto wako wa kwanza, unaona kabisa mtoto anapenda vitu vya Mungu, anavipenda. Tuko tunaona hapa watumishi mkanisa hata apige miziki wanaangalia kato iko na do ya miziki. Sasa huyu evangel, huyu sio wetu, huyu sio wetu wa Winnipeg Swahili TV. Anaweza piga piano mkanisa akiwa na neglige. Angalia katoto yake kadogo mekiko kanapiga drum, kanapiga ngoma. Ni kusema ya kwamba kanaweza kuiga kutoka kwa baba. Haleluya. Mpendwa, haiko ile tu jamaa yengine mubibi yenye ilisaidia hii jamaa, hii familia mwenye ilikuya kata ile lien. Kuna mtu mufamie mwenye anakuwa hero. Haleluya. Nataka we jioni ya leo ukuwe hero wa jamaa yako spirituellement. Kuna kwa kaba hero spirituel ya famille. Yakobo alikuwa hero wakati aliona bongo inadumu mjamaa. Yakobo alisimama mu maombi. Yakobo alikutana na malaika mpaka malaika akamwambia, nabadilisha jina yako kutoka Yakobo utakuwa Israeli. Haleluya. Mungu ako kapable kubadilisha jina yako. Balikuwa wanakuita mulevi, leo utaitwa mhubiri mkubwa. Balikuwa wanakuita sijui mtu fulani. Identite yako katika jina la Yesu inaenda kubadilika. Hata watu walikuwa wanakusema masemi ya ae, lakini kwa sababu umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kila kitu yote inaenda kwa bouleverser na historia ya maisha yako inaenda kubadilika. Kuna mtu mwambani niko naambia sasa yuko unanifuata, maisha yako inaenda kubadilika katika jina la Yesu. Maneno yote walikuwa nasema juu yako. Kuna mtu mwenye ulitumia pesa, nasikia nikwambie, kuna mtu mwenye ulitumia pesa Afrika, na zile pesa zilikuwa za kidogo, hazikumaliza shida yake. Na wakati aliposema niko naambia mtu fulani sahihi, alianza kusema maneno mengi sana, na hiyo maneno acha nikwambie haitakupata katika jina la Yesu. Haleluya. Kuna mtu ambaye ninatabiria sahihi. Tunaenda ku Daudi. Mnajua Daudi, esprit ambayo ilikuwa inatembea ndani ya familia ya Daudi, vifungo, kifungo ambayo ilifunga Daudi. Daudi ye mwenyewe alifungua mlango. Hivi vifungo haiko Mungu njo nilibileta, hapana. Ni batu mbo peke wanafungulia shetani mulango. Daudi kwa mfalme oliaende kuvita, anabaki kuna tizama mke wa askari wake. Mnajua histori hii. Iko na bakia oliaende kuvita, iko na bakia kuangalia mke wa askari wake nani? Haleluya. Jina yake lanipotea. Huri. Haleluya. Anazini na huyo mke. Wakati anazini na huyo mke, na ile laana ikawakia mufamilia yake. Mfalme akazini na ule mke wa Uria. Haleluya. Na ile laana ikabakia. Biblia inasema ya kwamba Daudi alitubu. Daudi alitubu. Sikia mpendwa, zambi kumbe, njoo hapa mimi naelewa sasa. Kumbe zambi inaweza kutubu lakini utailipaka.
Haleluya. Mungu atusamehe sana. Unaweza kufanya dhambi unasema mie Mungu anione. Mie Mungu nilitubu. Zaidi batumishi ya Mungu wanakuwa wakishafanya maerera. Sasa mnajua kwenye alitengeneza na Mungu. Atalipa. Zambi banailipaka. Zambi banailipaka. Daudi, kumbuka sasa, angalia sasa story ya kisiko natembea. Angalia sasa je iko inafanyika mujamaa yake. Wakati Daudi anakamata ufalme, ile zambi inaanguka katika jamaa ya fwaye, nyumba yake. Ye peke anaplante, ye peke anajenga na anapanda usharati ndani ya nyumba yake. Wakati anapanda usharati ndani ya nyumba yake, mtoto wake Amnoni, kijana wake Amnoni analala na dada yake. Anazini na dada yake. Angalia zambi ya mubaya sana. Inceste. Haikubakia pale, ile zambi ikaendelea. Absalome mtoto wake naye anakamata babibi yake anaanza lala nabo. Sikia malipo. Mimi nadhani Daudi alikuwa anaanza pata tension. Mtoto yako anaanza lala na bakonkibini, anaanza lala na babibi, bibi ya babako. Ona machafuko ya kila, ona machafuko gizi niingia mujamaa. Mama, angalia machafuko yenye unataleta mujamaa yako. Baba, angalia machafuko yenye uko naleta mujamaa yako. Bengine wanafahamu zambi, wanasema aseme njo, ase neema ya Mungu inatosha. Neema iko lakini utalipa. No, ba anglais, ba français banasema c'est tout se paye ici bas. Utaenda mumoto ya shetani na utalipa, utaipeye hapa, utalipa hapa chini ya jua. Ndio maana mpendwa, tunapaswa tujitie kwa Mungu. Tunapaswa tujue vifungo gani vinafunga majamaa zetu, vinaopere namna gani. Kuko maparole negative, maneno yenye watu wanasemaka, sijue neno gani watu wanaisemaka juu yako. Communauté na kujua mujina gani. Malgré kuko watu wenye nini maisha yao ni kuchafula majina za watu wengine. Jua ya kwamba kile uko unapanda njo kenye utavuna. Kile uko unapanda utakivuna. Kama unapenda uchafue jina ya Pastor Theo, jua utaivuna vile vile tu. Haleluya. Mpendwa, acha nikwambie ndugu yangu, wewe mwenye uko unanifuata. Nataka leo jioni ya leo hivi vifungo upate namna viondoke katika maisha yako, viondoke katika jamaa yako, viondoke katika familia yako. Tusome Biblia tena ndani ya kitabu kya Isaya 26 mstari wa 13. Nasema nini? Isaya 26 mstari wa 13 nasema, E Yawe Mungu wetu, tulipata kutawaliwa na wabwana wengine ambao si wewe, lakini tunakubali wewe peke kuwa Mungu wetu. Haleluya. Huyu ni nabii Isaya aseme tulikuwa tumetawaliwa na wabwana wengine, lakini leo tunakubali Yesu atutawale. Leo tunakubali Yesu atuongoze. Leo tunakubali Yesu aongoze maisha yetu. Ndugu mpendwa, kitu ambayo nitakwambia, solution ambayo nitakwambia tunaweza kukamata juu hivi vifungo vya jamaa. Isaya 26 mstari wa 13. Usome nyumbani Isaya 26 mstari wa 13, utaelewa hizo habari za kutawaliwa, namna gani tulikuwa tunatawaliwa. Upendo usipopenda mujamaa yako, mukila jamaa muko vifungo.
Mukila kabila muko kifungo. Wale tulikuwa nao mukanisa Jumapili niliwaambia ya kwamba kuna watu tu wanaonaka, naona seu ni Kongole. Anasema ha, Kongole, haha. Kongole asemake kweli. Wakongomani hawakwake na umoja. Ile njo majina zenye zinabakia ziko zinatutawala na zinaacha tuendelee. Oh, bapastere Kongole habaikalake pamoja. Oh, bakongole habajengake umoja. Ndugu mpendwa, tunapaswa tukatale zile malangaje za vile. Tunapaswa tukatale vifungo vya kabila. Utakuta kila kabila iko na makomportema zake. Utakuta haba ni Baluba. Oh, Baluba bazalaka orgueilleux. Baluba wanajitapaka. Na wewe unakuwa uko Muluba na hii inabakia terme yako se no, si njo vile tunakuwa kabisa Baluba hatuzaka ba orgueilleux. Mpendwa, usiitike maneno saa ile kubane. Unakuta mtu ase no Baswahili, unafika oh Baswahili bamela masanga mingi. Ukifika Kinshasa njo ilikuwa langage ya bakinwa se no Baswahili bamelaka masanga mingi. Jua nini? Batu mingi wanatoka este ya Kongo banatetemekea pombe ya Kinshasa na wanakunya pombe usiku, na mtu mwenye alikia kusoma kama alikuwa mwanafunzi andasahau masomo, ye ni pombe tu. Haleluya. Ndio maana umaisha inabidi ujue vifungo vile vinaweza kukufunga usiendelee. Binakufunga, kabila yako inakufunga usiendelee. Ono sie kubanande na kwaka hivi. Ono sie zaidi, mimi nakwambia mimi nakwazikaka sana sana tena. Mimi sikupenda hii emission ikuwe ya kuita wala ya deba, lakini kuko makabila zengine ukienda umadote zao utalia. Ukiona gisi biko na fadote yao iko sababu biko na ujisha bibi. Utaambia kudote banana sema no 20,000. Kwanza garçon wewe biko unalomba 20,000 hana hata $5,000. Ase tunalomba 20,000 njo dote. Madote mwa kilometrike na zile zote ni vifungo vya jamaa, ni malana kwenye kwa kinoma nasemaka sena na njo kindoki yote ile buchawi ya ajabu. Mu mariage tukwe nafanya ange matransfere ya mapepo zinapitaka mandoa bila kujua. Haleluya. Solution ya hivi vifungo ninaenda kukupatia, utasoma ndani ya Yakobo sura 4. Yakobo sura 4 mstari wa 7. Inasema nini? Inasema tujimimine kwa Yesu. Tujisumete kwa Yesu. Kama unapenda kuokoa maisha yako, sawa gizi tunasema ya kwamba mwa ile kizazi ya Ibrahimu mwenye alikuyaka na revelation ya kutoka ndani ya ile uongo, ya kutoka ndani ya ile malien ni Yakobo. Yakobo akajitia kwa Mungu. Wakati Yakobo alikutana na malaika sema, na mimi sitakuacha kama hauyanibariki. Nataka jioni ya leo na wewe umubane Yesu, unasema mimi sitakuacha mpaka utanibariki, mpaka utanitendea miujiza, mpaka utanifungua. Lakini we jioni ya leo kuna watu wenyewe atabakia sasa, hii ni magonjwa ya jamaa. Hii karida ntere ninakuwa nayo, mama yangu naye anakuwa nayo, baba yangu anakuwa nayo. Mie minakataa. Kama kuko magonjwa yenye natokea kwa baba yangu, kama inatoka kwa mama yangu, mie naikatala leo kwa jina la Yesu. Kuna watu wengine wanasa, unakuta ya kwamba anasema mie hii magonjwa ni magonjwa ya jamaa. Jioni ya leo nataka useme hii magonjwa haiko magonjwa yangu. Mie tena siko ile magonjwa naikataa katika jina la Yesu. Sorcellerie ya familia naikataa katika jina la Yesu. Seliba, pepo ya seliba, unakuta mujamaa watu hawaolewaki. Inaweza kuwa wewe umeokoka, Na jamaa yako hakuna hata mwenye aliolewa, lakini wewe umeolewa. Mepepo ya célibat iko inakufata tu mujamaa, iko nakufata. Unaweza kuwa umeolewa lakini esprit ya célibat iko na wewe. Na ndio maana usikilizane na bwana yako. Na ndio maana bwana usikilizane na bibi yako. Utaona bwana yako bila acha niwaambie nyeba sie tujiambie sie macouple za Canada. Tunapashwa tuombeane. Mama ombea bwana yako. Baba ombea mke wako. Mama kama ombee bwana yako na jamaa yake mlikuwa pepo ya polygamy. Sawa, mimi kwa baba yangu biko na babibi wawili, watatu, watano. Alo nisipofanya hange naweza kuanguka mwa ile shida. Kama hausimame na Yesu mzuri, juu ya kwamba vile vifungo vitakuwa vinakufuata pasipo wewe kujua. Njoo utaona mtu hakamatike, bwanako hakamatike, we haujue. Ambia bwana yako muingie katika hali ya maombi, muangushe vile vikamba vyote. Muangushe kile kitu yote yenyewe shetani alipanda. Biblia inasema ndani ya Mathayo 15 mstari wa 13 asema kila mumea yote usiyopandwa na Mungu itaongolewa. Sijue shetani alipanda nini ndani ya familia yako. Sijue mujamaa yako muko kitu gani. Unaweza kuwa mujamaa yako kuko watu wenyewe, niliwaambia Jumapili nasema kuko watu wenyewe anaweza kuwa anasoma, tuliviona hata Kongo. Garso mzuri anasoma, iko na akili kumasomo leme diplome hapataki. Ikifia tu ku examen d'etat. Sio kama mshabiona. Ikifia tu ku examen d'etat anashindwa. Unajiuliza mbona yeye njoo akili masomo yetu? Kumbe bifungo mufamilia yao walishaka lapa, balishabaendea kubafumu, banasema hawataendeleaka, hawatafanyikiwaka, hawatapataka diplome. Nataka hii mafundisho ya leo ikukute kwenyewe huko. Vikamba vyote kama walisemaka hautabarikiwa, kuko watu basha wapangia hawatauzaa manyumba. Haleluya. Kuko watu wenye nilikwambia kwamba nilienda Kongo na kutana na rafiki yangu, banamwambia aseme bana mjamaa yao hakuna wa kuvoyager. Hatuna mfanyia dossier namna gani haiendeka. Kutoka tu Mkongo c'est pro. Unakuko watu hata kutoka tu mtu kutoka tu Uvira. Wewe uko hapa Canada lakini kuko wengine hata kutoka Kiliba kwenda Uvira c'est problème. Anashindwa, yani hana mwaye. Hana, yani balishamfunga tu pale Kiliba hata tokaka. Balishamfunga pale Uvira hata enda fasi. Lakini jioni ya leo nataka nikwambie kama kuna hewa yenye ilishakufunga wewe mwenyewe uko unanifuata, kama kuna vikamba vya jamaa naenda kuvifungula kwa jina la Yesu. Na vingine vinahitaji kutengeneza gisi pastere Mandusi wetu alisema leo asubuhi. Iko kama tuko tunatembea kusinga moya naye. Akasema ya kwamba vitu vingine vinahitaji msamaha. Kama kuna mtu mwenye unajua ulikosea kama jamaa, enda muomba msamaha. Juu ile manunguniko yake haiwezi akuacha. Mungu anakubariki ndugu yangu. Unapaswa utengeneze na jamaa lako. Unapaswa utengeneze na familia yako. Kwa mfano Biblia inasema hivi, aseme ndani ya Waefeso sura ya kwanza sura ya 6 mstari wa kwanza nasema heshimu baba na mama yako ndio utaishi siku mingi katika dunia. Kuna vifo vingine vinasababisha vifo vya mtu anakufa kwa trop jeune kwa sababu hakuheshimu familia yake, hakuheshimu jamaa yake, hakuheshimu mama yake na baba yake. Anaonaka saa mama yake saa kikoropo, anakatala familia. Haleluya. Kuko watu kapesa tu kidogo kanampandisha kiburi. Ile pesa kidogo iko nayo iko himamiet. Mungu ko kapable ya kukubeba kwa level nyingine, lakini kwa sababu kiburi na kujaa, kiburi na tujaa, vifungo vingine hatuwezi funguliwa kwa sababu ya kiburi. Ondoa kiburi ndani ya maisha yako. Kitu kingine ambayo nilipenda Niseme hivi, kama unataka utoke ndani ya vifungo, ndugu yangu, unapaswa jua kuidentifie. Mswahili nasema kujua kifungo kiko wapi. Kwa watu hawajuaki, iko tu pale, hajue kama bikuko vitu mufamie yabo yenye iko suspect. Unapaswa ujue, utapigana kama ujue adui. Utaingia mkomba spirituel aye na haujue, hauelewe, hata hauko conscient kama vitu yenye uko amo ni vitu vya asili, ni vitu vyenye vya kijamaa binakufunga. Unapaswa uidentifie, ujue ya kwamba mie probleme yetu ni hii. Itajua, itakusaidia uingie katika hali ya maombi, itakusaidia uingie katika hali ya kuomba. Yohana sura 8 mstari wa 32. Yohana sura 8 mstari wa 32. Unapaswa kuwa revele, unapaswa enda kuambia Mungu, ingia katika hali ya maombi, ambia Mungu nifunulie, nifunulie. Kuko watu wenye biko hapa, lakini iko hapa Kanada, me mandoto zake ni terrible. Usikuwa una neglige mandoto. Ndiyo biesire, unaweza kulota, unaweza kwa sababu ulikula sana, ulishiba sana, unaweza kulota, ulichoka sana, unaweza kulota, lakini kuna mandoto zengine Mungu anapenda zungumuze na wewe. Kitabu ya Yobu inasema kwamba kuna Mungu ana njia mingi ya kumzungumza na mwanadamu, na njia moja ambayo Mungu anazungumza na mwanadamu ni katika njia ya ndoto. Usizarau Mungu, uko capable, anaweza kuzungumza na wewe ndani ya ndoto. Anaweza kukufunulia vikamba vyote. Kuko watu wenye analotaka sayo, akilala tu analota, analote konalala na sijue na kuzee wake. Analota, analalaka tu analotaka mandoto za usharati. Ile vyote ni vifungo. Unalala unalota watu walishaka kufa. Oh no, mimi nalotaka mamangu alishaka kufa. Mandoto saa zile uzikatale. Biblia inasema ya kwamba Mfransa sasa, il n'y a pas de souvenir entre les morts et les vivants. Unapaswa ukatale mandoto saa zile ndani ya maisha yako. Omba Mungu akufunulie, akuonyeshe ile vifungo vyote vinafunga maisha yako, na utaona utaishi maisha mazuri. Biesiri, nataka nikuambie kwamba vita haziishake. Vita ya mwanadamu ya Mkristo haishake, lakini kuna vitu vingine unapaswa kuwa ukura yavyo. Binafika maisha yako, unajua se hiki mimi nakijua na ndapambana nake. Lakini hapana tu ukwe Mkristo haujuake, unaombaka sana, unafungaka sana, lakini maisha yako haibadiliki. Unaweza kuokoka, lakini hivi vifungo vya jamani niko nakwambia njo vinafunga watu mingi mukanisa. Mtu hata dumu ya Mungu, mtu anaweza kuwa naanja imba leo, kesho namuona anaanguka. Ile vifungo vinaacha hauta maintenir onction Mungu alikupatia. Ile vifungo vinaacha hautabaki mu maisha standard spirituellement, sababu iko na kukokota, biko vinakurudisha nyuma, uendelee kukua sumi na kuabudu ile masanamu za kijamaa. Asa mimi najisikiaka tu mzuri wakati niko ndani ya niko nacheza miziki yetu traditionnel. Miziki traditionnel ni mzuri, sio mubaya, sikatale. Lakini kuko vitu vingine utajikuta ya kwamba vifungo vya kijamaa vinakufunga sana kuliko kumupenda Mungu na kumtumikia Mungu kwa kweli na kwa haki. Kitu kingine ya mwisho ambayo nilipenda nigusie, Biblia inasema ya kwamba resistez au diable car il fuira loin de vous. Waefeso sura 6 mstari wa 12. Wakorinto wa pili sura 10 mstari wa 4. Ile Wakorinto nasema tumshinde shetani kwa sababu atakimbia mbali na sisi. Haleluya.
Ile Jumapili nikasema ya kwamba kumshinda shetani ni mzuri, tumshinde shetani, lakini kuko mazambi zengine zenye hahitaji kumshinda shetani, ni kukimbia. Biblia inasema wazi, aseme katika njia zote, katika zambi zote, katika yote tukimbie usharati. Tukimbie usharati kama Yusufu alikimbia kwa sababu hakupenda achafule mwili wake, hakupenda amkosee Mungu wake. Haleluya. Mtumishi wa Mungu ambaye unanifuata, kuna vitu vingine inabidi kukimbia. Resistez au diable, il fuira loin de vous. Lakini usharati pakata mbango, kimbia. Haleluya. Ndio maana jioni ya leo mpendwa, nataka nikuambie, ingia na mimi katika hali ya maombi. Dumu ndani ya maombi. Tunatafuta tumalize ujumbe wetu. Nataka usimame katika hali ya maombi. Nataka niombe na wewe. Kama kuna kitu mu maisha yako kinafunga maisha yako, kama kuna vifungo vya jamaa yako, leo nitaenda kuomba Mungu akupatie ufunuo. Leo siku ya leo upate ndoto, Mungu azungumuze na wewe, akurevelee, akuonyeshe vile vifungo vyote vinafunga maisha yako. Ndio maana mpendwa, nataka usimame na mimi katika hii maombi. Acha tuombe katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninafika mbele zako jioni ya leo. Ninashukuru kwa sababu umetufikisha muda kama na huyu. Ninasema asante kwa sababu umetupatia hii ujumbe kuhusu vifungo vya familia. Watu wengi wamefungwa pasipo kujua. Wameokoka lakini tabia zao hazibadiliki. Wameokoka lakini maisha yao haibadiliki kwa sababu ya vifungo vya jamaa. Naomba sasa Bwana ufungue watu wako. Naomba sasa mkono wako ajabu shuki, moto wako ulao uchome na kulunguza kila vifungo vyote katika jina la Yesu. Asante mpendwa, asante Yesu kwa nguvu zako ziko zinatembea na kugusa mama huyu na baba huyu na kijana huyu anayenifuata. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Nilipenda niombee wagonjwa. We kama uko mgonjwa, uchukue chupa ya maji. Najisikia hii kipindi ya The Wind of Revival, Mungu ametupatia hii kipindi ili tuombe Mungu na kuombea wagonjwa. We unaweza kwa mwili iko na kusumbua. Ninaona mtu mfulani hapa iko nanifuata, sitaki kumtaa kwa jina, lakini mgongo na kusumbua. Ninaona mtu mwingine hapa iko na probleme ya estoma. Ninaenda kuomba, ukamate tu maji. Na ninataka wakati utaona miujiza ya Mungu usikose kuandikia Winnipeg Swahili TV ili uweze kupana ushuhuda wako. Na ninaamini ya kwamba tutakuwa na watu ambaye kwa hii kipindi watakuwa wakishuhudia hapa kufatana na hii maji. Hii maji nataka uchukue maji yako tu. Kama huna maji iko mchupa, ukamate maji kwa verre. Ninaenda kuiombea kwa sababu nasikia upako na mafuta ya Mungu ya kuombea wagonjwa. Omba, acha tushika maji, umeshika. Naona mtu mwingine ambaye iko na probleme ya mkono. Kuna mkono iko na probleme, hii mkono wa kuume iko na mluma, hajui ni probleme gani mundani. Tunaenda kuomba na wewe. Naona mtu mwingine iko na shida, kichwa iko na msumbua. Hii siku zote kichwa na msumbua, hajui jua nini kichwa na mluma. Utaenda kuomba na wewe mwenyewe uko hapa, kwa mwingine iko na nifata, lakini iko na familia yake iko Australia. Iko na familia yake Australia na ndugu yake mmoja ni mgonjwa. Utachukua maji kwa mfano ili umuombee kupitia wewe, utakunya ile maji, tutaenda kuiombea sahihi. Tuombe katika jina la Yesu.
Jehova Jire, Jehova Rafa, Jehova Elohim, Jehova El Shaddai, wewe ni muganga wa waganga, una siri yote ya medicine. Naombea huyu ambaye iko na probleme ya mgongo inamsumbua. Yesu atakapotumia hii maji, hii maji naenda kuiombea igeuke kuwa damu yako Yesu, katika jina la Yesu. Atakapokuja yule, atakapokunya hii maji ambaye estome inamsumbua, naenda kumwombea umuponye. Yule ambaye maumivu ya kichwa inamsumbua, akikunya ile maji ambayo ninaiona sahihi, uitamshe igeuke kuwa damu yako Yesu, kwa sababu neno lako linasema damu yako ina ushindi na ina uponyaji. Acha hii maji igeuke kuwa damu yako, atakapoikunya ilete uhai na imuponye kwa jina la Yesu Kristo. Na pererusha magonjwa yote, na kemea magonjwa yote sahihi kwa jina la Yesu, amen. Kunya maji pamoja na mimi, amen. Pokea miujiza ya Yesu na usikose kukia shuhudia siku ya sita. Hapa tutakuwa tena hapa katika hii kipindi, na tunashukuru sana Winnipeg Swahili TV. Ndugu yangu, subscribe kwa hii channel ya Winnipeg Swahili TV, utapata mahubiri, utapata mashauri, utapata vitu mingi ambavyo vitakusaidia katika maisha yako. Usibaki bila kufata hii TV. Kwa YouTube utaenda Winnipeg Swahili TV, subscribe. Tuko na bezo ya wasubscriber wa mingi. Enda kwa Facebook utatufata. Tuna maprograme za mingi sana zenye tunakuwa nazo katika hii Winnipeg Swahili TV. Zaidi kuanza siku ya tatu na kipindi, tuna kipindi ya ngoma ambayo tuko nayo, tuna kipindi ya wachungaji, tuna kipindi ya Nieleze, Nieleze ambayo inaongozwa na Papa Daniel Depene. Tuna kipindi kadhaa zenye tuko nafuata tena mahubiri ya watumishi kutoka Kenya. Yaani hapa tuko connected na dunia mzima. Kwa hiyo ninashukuru sana. Acha Mungu abariki hii TV, Mungu aibariki. Biblia inasema ya kwamba kwenye tunatia miguu yetu kama watumishi wa Mungu tuache baraka. Winnipeg TV, Winnipeg Swahili TV, may God bless you. The wind of revival. Ciao.